Msingi inaweza ikawa sababu ya jinsi unavyojenga na jinsi unavyomaliza.
But the way you build and the way you finish. I believe we are starting to build together
Na naamini tumeanza kujenga pamoja na tutaendelea.
and we shall continue. Stand up on your feet
Tusimame kwa miguu yetu.
and we welcome our friend Adrian
Na tumkaribishe rafiki yetu Adrian
to take over from here.
Aendelee kutoka hapa.
Tupigia makofi papa wetu wa nyumba hapa yule bwana.
Tengeneza hii baba yangu. Rafiki, hii tengenezwe vizuri. Usinyonge sisi. Wapi huyo technician bwana? Tengeneza hii.
That's all right, karibu sana.
Yeah, welcome.
Thank you for making us feel so at home in Tanzania.
Asanteni sana kwa kutufanya tunaishi nyumbani Tanzania.
We had the privilege of being at Manasseh's church.
Tulipata nafasi ya kutembelea kanisa la askofu hapa, mtumishi, remind me the name?
Manasseh.
Manasa, yeah.
And we really enjoyed it. It was a wonderful time.
Tulipokuwa kule tulijihisi nyumbani tukafurahi sana.
Likewise, last night, yeah, 6 was great.
Kukuwa hapa 6 Feet jana usiku ilikuwa ni maajabu ingine. Tulifurahi sana.
It made me realize that we are in it together.
Ni ajabu ingine siku ya leo kwamba tuko pamoja tena.
Not everybody will preach,
Sio kila mtu atahubiri.
and that's okay.
Hiyo haina shida. Hiyo ni sawa tu.
Some may serve tea,
Wengine watatengeneza chai,
some may pack our chairs,
wengine watatengeneza viti,
some may lead small groups,
wengine wataongoza makundi mbalimbali ndogo ndogo,
some may go on evangelism.
wengine watahubiri wakieneza injili kule nje.
Know that whatever we do for the Lord
Na kila kitu tunayefanya tunafanyia Mungu
and for His glory,
na kwa utukufu wake.
as we are doing it, we're doing it together.
Na tunapoifanya chochote tunafanya pamoja.
Then we are the church that is the body of Christ.
Na hiyo yote inatengeneza ile mwili wa Kristo Yesu.
Some may be a finger,
Mwingine ni kidole,
some may be a toe,
mwingine ni miguu cha gumba,
some may be the eyes.
mwingine ni macho.
We are all equally important.
Sisi wote ni sawa mbele ya kwa macho ya Mungu.
The one who is important is the head.
Yule muhimu sana ni ule kichwa.
As with the body, the head manages all the parts.
Vile tunaelewa mwili inahitaji kichwa,
There's only one head.
na hakuna kichwa ingine. Kichwa ya mwili ni moja tu.
Two heads is a monster.
Ukiona mwili yoyote iko na vichwa viwili, hiyo ni maajabu ya Musa.
So I come as one of the parts in the body of Christ.
You come up.
As one of the parts.
Oh, kama vile sehemu ya mwili,
Whatever that is.
hata ijalishi,
Maybe it's the toenail.
unaweza kuwa mguu,
And I'm coming to do that which the Lord has put on my heart.
na nimekuja kufanya yale Bwana ameweka moyoni mwangu,
So that together
na ili pamoja
we may see the kingdom of God advance.
tuweze kuona ufalme wa Mungu pamoja.
And that's what our heart's desire is.
Na hayo ndiyo matamanio ya moyo wetu,
To exalt the Lord Jesus
tutukuze jina la Bwana Yesu Kristo
as the King of Kings
kama mfalme wa wafalme na ni Bwana wa mabwana.
and the Lord of Lords, the head of the church, the I Am which we sang about, the I Am.
Yule ni kichwa ya kanisa. Oh, ni yule Ya kanisa
The God who is self-sustainable,
na Mungu ambaye anajiliza na kujilinda yeye mwenyewe.
all-powerful,
Yeye ni mwenye nguvu
eternal,
na anaishi na kudumu milele,
is and will be,
na yeye alikuwepo na atakuwepo milele na milele.
the Alpha and the Omega.
Yeye ndio mwanzo na mwisho.
So we come as servants of the Lord
Amen. Kama watumishi wa Bwana
to preach the word
tumekuhubiri Injili
in obedience to Him.
tukinyenyekea chini yake,
So as a team together,
kama sisi kwa pamoja
we have done much work for the Lord
tumefanya kazi ya Bwana sana,
in Eastern Africa.
hasa katika kundi la East Africa.
Some more than others.
Wengine wamefanya zaidi kulingana na miaka yao.
I'll just say a few words for each team member.
Nitasema tu kwa ufupi kwa kila mmoja wao kwa introduction, kuwatambulisha.
My father-in-law over here, my father-in-law
Yes. Oh, baba mkwe wangu niko naye hapa, yule amenipea bibi.
has done more than 18 years in Uganda, ministry work,
Huyo mzee amehudumu na kutumikia Bwana kule Uganda miaka zaidi ya 18.
planting churches,
Yeye anapanda makanisa huko
equipping leaders,
na anafundisha viongozi wa kutia nguvu
preaching the gospel.
na kuhubiri Injili,
Those are the attributes of apostolic work.
na hayo yote ndiyo kazi la utume wa Bwana.
And has been very effective in that over 18 years.
Na huyo mzee amefanya kazi hayo hiyo miaka yote.
And then my good friend Alan,
Na huyo mzee mwingine, mzee kijana Alan,
he's got broad shoulders, they're wide.
yani ako na shoulder refu, yeye ni mkimbiaji. Leo alikimbia kule kwenye riadha.
This man led a church
Huyu mtu ameongoza kanisa
for many years
miaka maisha yake yote
in my city
kule town wanapoishi kule South Africa,
with much fruit,
na kumekuwa na matunda mengi sana kupitia kazi ile amefanya,
very effectively.
na amefanya kazi nzuri,
That there have been many that have come out of that church in leadership functions.
na kuna wengi wamekuswa kukua na kukua viongozi kutokana na kazi yake.
And you know what he taught me this week?
Na unajua ni nini aliniambia wiki hii?
How important it is to not only have a passion
Sio tu kutaka kufanya
for one city,
kwa mji moja,
but for the nations in the world.
lakini mwito ni kwa ulimwengu wote.
Because when he was asked to lead the church,
Alipoulizwa kuongoza kanisa siku moja,
and he had conditions. He said, I will lead it if the following is made available to me.
alipoulizwa kuongoza kanisa akasema, nitaongoza tu kanisa kama haya mambo yatatimizwa.
And one of it was that I may travel and disciple the nations.
Ya kwanza kabisa akauliza, kama mtanikubalia kutembea na kuenda kuhubiri,
His nickname is RFA, Ready for Action.
tayari kuenda.
He will be preaching fairly shortly, in about 30 minutes.
Na mutamsikia hivi karibuni vile ananguruma.
This man in the pink,
Huyu mzee wetu kati anang'ara huyo.
who likes the color pink?
Yeah?
Who likes the color pink?
Oh, anapenda kala pink. Kiswahili? Maybe nyinyi Waswahili mnajua hiyo shati kwa Kiswahili inaitwaje?
Whoever's wearing pink, you can stand up.
Wote wanavaa pink kama yeye wasimame.
There, the pink team.
Haya, haya ndio unaona?
There.
Yeah, wanafanana. Asanteni sana.
This man is from Scotland.
Huyu ndugu ana originate kutoka Scotland.
Have you ever had a Scottish man in your church?
Mshawahi ona mtu Scottish kutoka Scotland hapa kanisa yenu?
Not, eh?
Mshawahi ona? Mjawahi ona Scottish hapa?
This man is used in the prophetic He's an excellent support, and he's lived a long life for the Lord. He's amazing.
Huyo ndugu naye ametumika sana katika kazi ya Bwana na kule kanisani.
At his age, he is discipling young men.
Na inasemekana vile mnamuona yeye saizi ako katika hali ya kukuza vijana, yeye bado.
You are bold. You are next level. You are very good.
Yaani wewe umeenda katika hatua nyingine.
So, the session that I will be preaching,
Muda huu ambaye nitahubiri,
I want to look at three aspects.
ninataka kuangalia pembe tatu.
The first one being
Ya kwanza itakuwa
my experience in my leadership role or leadership function.
ile muda nimetumika, ile ufahamu nimekuwa naye katika muda ile nimetumika kama mtumishi wa Bwana.
And secondly, I want to define leadership.
Ya pili nitaeleza kidogo kwa ufupi uongozi ni nini.
And then I want to look at how we approach leading in the church.
Na ya tatu nitataka kuangalia ni vipi tunaweza fanya hiyo uongozi vile itaenezwa katika kanisani.
So I want to know from you,
Ningependa kujua kutoka kwenu.
are we born leaders or do we develop as leaders, develop into leaders?
Ni swali, munafikiria tumezaliwa kukuwa kiongozi ama tunafanywa kukuwa viongozi?
Who says,
Hiyo ni swali.
put up your hands if you feel you're born a leader.
Hebu weka mkono juu kama unaamini wewe ulizaliwa kukuwa kiongozi. Inua mkono. Mimi niko hapa nilizaliwa kama kiongozi. Oh.
Interesting.
Yaani nyinyi mnaamini mlizaliwa viongozi?
So you say you're born a leader. You're born.
Yaani umezaliwa pap kutoka kwa tumbo ya mama yako na umeamini wewe umezaliwa wewe ni kiongozi direct. Haya.
Okay, those that say you develop into being a leader, you put up there.
Haya, group ingine ambaye wao wanasema hapana, mimi naona ni kama mimi nimesaidiwa kukuwa kiongozi, nimekuzwa kukuwa kiongozi. Wangapi?
Okay, who says you develop as a leader?
Yeah.
So out of what I've seen today, there's two people that believe you develop as a leader.
Tunaweza ona kuna watu wawili peke yake ndio wamejengwa, wanaamini wamejengwa kukuwa viongozi.
The rest feel you're born a leader.
Na wengi wa watu katika hii kundi wanaamini walizaliwa kama viongozi.
Well, let me put it to you like this.
Hebu niweke hivi.
I feel there are some who are born
Ninajihisi ni kama kuna wale wamezaliwa viongozi.
where leadership is more easier for them. It's more natural for them to lead.
Kwa watu kama hao kuongoza si shida kwao,
But it is my view
lakini ni kwa maono yangu kwamba
that even if you're born
hata kama umezaliwa
naturally being able to lead,
kawaida kukuwa kiongozi,
I feel at the end of the day,
lakini zaidi ya yote
we all need to develop in our leadership.
bado utahitaji kujengwa. Hata kama ulizaliwa kuwa kiongozi, lazima bado utatengenezwa.
If I considered my life,
Nikiangalia, nikirudia maisha yangu mimi binafsi,
I was not born a natural leader.
mimi si kuzaliwa natural, yani hali ya kawaida kuwa kiongozi.
I was born more naturally as a team person, to work in team.
Vile niliumbwa ama kuzaliwa nikikuwa kama kijana, nilikuwa mtu ya kukuwa na watu.
I enjoyed playing sport.
Nilikuwa ninapenda mchezo.
Does Tanzania enjoy soccer the best?
Nyinyi kama Watanzania mnapenda soka pia,
Soccer is your number one.
eh?
We enjoy rugby.
Kule South Africa yeye anaenjoy ile rugby, ile mpira na gongwa na ile Chuma. Mnaonaga rugby? Ndio wanapenda.
So I enjoyed being part of a team.
So alifurahia sana kukua katika kundi la hiyo wachezaji.
But as a young man, the Lord reached to my heart.
Na kama kijana wakati huo Bwana alifikia moyo wangu.
I gave my life to Jesus.
Nilipea kwamba Bwana alitaka kunitumia kwa huduma lake.
He used me in leadership. And I knew from the start,
Na nilijua kutoka mwanzo.
I needed to ask God,
Na ilibidi niulize Mungu.
teach me how to lead as you lead.
Nilijua kabisa lazima niulize Mungu, Baba, unifundishe jinsi ya kuongoza.
Because in the nature of God
Na kwa sababu kwa utu ya Mungu
is leadership.
katika uongozi,
Jesus leads the church.
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliongoza kanisa.
And we are created in the image of God.
Na sisi wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
And in one way or another,
Na kwa njia moja ama nyingine,
for all of us,
sisi wote
God wants to use us in a leadership way.
Mungu anataka kututumia kwa njia ya kuongoza kanisa lake.
Even if it means to lead our own lives well
Hata kama itabidi kwanza kabisa kujiongoza maisha yetu wenyewe
and to present the gospel to others.
na pia kutangaza injili kwa wengine.
So God took my questions, my request seriously. My request to teach me how to lead, God took that statement seriously with me.
Mungu alisikia ile swali langu kwa njia ya ajabu.
So very early on, I studied electrical engineering.
Na mbele kabisa nikiwa kijana nilikuwa engineer.
Very early on, after 1 year of work,
Baada ya mwaka moja kufanya kazi ya uinjinia hiyo ya elektroniki,
the boss called me in
na ule mkubwa wangu akaniita
and he said, Adrian,
akaniuliza, kijana Adrian, hii mji
this city, I'm giving you
giving you one what?
one third of the city, a third,
Oh, mkubwa akamwambia katika hii miji ninakupa sehemu ya miji hii
to take responsibility
ili uchukue jukumu hilo,
and to plan the electrical grid, electrical network,
na wewe ndio utafanya hii hali ya elektroniki katika hii city,
to be responsible for it and to lead the people in a team.
na wewe ndio utaongoza hilo kundi ambaye itafanya hilo kazi.
And that was part of God teaching me how to lead,
Na kwa mtazamo wangu naona hayo ilikuwa ni mwanzo ya Mungu kunifundisha jinsi ya mambo ya uongozi tayari,
how to work with people,
jinsi unaweza tumika na watu wengine
how to set a direction,
na vile unaweza toa amri na watu kufuata,
to be clear on what am I responsible for,
na kujua kama kiongozi ni nini utaambia watu na waongoze,
then to be accountable to my boss,
na pia kujifunza kukuwa na heshima kwa mkubwa wangu,
and to deliver on those objectives.
na pia kutimisha ile kanuni ambayo inatakana.
At the same time,
Na kwa saa hiyo hiyo tu,
being in the church,
na nilipokuwa ndani ya kanisa
I started to get opportunities to lead in the church.
nilianza pia kupata nafasi kuongoza kanisani vile vile.
Both those opportunities were very important
Hizo zote njia wakati ni muda niliyopata
to learn the skills of leadership.
ilikuwa ni nafasi yangu kujifunza hali ya vile unaweza ongoza.
So I want to give you
Na ningependa kuambia, kupatia nyinyi,
three words that I feel for myself
ningependa kuwapa maneno tatu ambaye ninajihisi mimi mwenyewe,
defines leadership.
ambaye inaonyesha ama inaeleza kamili na kabambe uongozi ni nini.
Now, I know my father-in-law preached on this a night or two ago, I think.
Ninajua baba mkwe wangu alinena juu ya haya juzi,
He preached and he said this.
na aliongea akasema haya.
There are thousands of definitions of leadership,
Kuna maana hii maneno ya neno uongozi imeelezwa
on what leadership is.
katika hali mbalimbali mara nyingi duniani,
I'm going to give you how God worked in my life, my feeling for my journey.
lakini mimi nitaenda kuwapa jinsi najihisi Mungu ametumika na mimi kama kiongozi.
So for those taking notes, I've already done point number one, my experience in coming into leadership.
So kwa wale wanaandika, wako na kalamu, wako class, tayari nimeeleza the first one is experience, yeah?
The second one, we're defining leadership.
Na ya pili ninajaribu kueleza uongozi ni nini.
So the three words that I work on:
So kuna neno tatu ninaongea kuhusu
to inspire,
ni kutia motisha
to motivate,
na kuhimiza
to influence.
na pia kuinfluence kwa Kiswahili ni kushawishi, ya kushawishi watu.
Influence. Now, leadership is different to managing.
Na kuongoza ni tofauti na kukuwa mhudumu, ya manager, who's the manager, ya msimamizi. Ya kuongoza ni tofauti na kusimamia.
A manager does this.
Msimamizi anafanya hivi.
Manager will say, okay, go take that chair, go put it there, you do that, you do that.
Ya. Kazi ya msimamizi ni kumwambia watu, wewe chukua hii kiti, weka pale, toa ile, weka hapa, leta hapa, fanya hivi.
That's managing people, which is important to do
Hiyo ni kusimamia watu sasa,
with grace and with love.
na neema na kwa upendo.
So that first word, to inspire.
Na ya pili ni kutia motisha.
What inspires people
Ni nini yanayomotisha watu?
in following us as we lead them in the church,
Ama na vile tunapojaribu kuwasaidia kuingia katika kanisa,
if we lead with godly character,
tukiongoza kwa mfano ya Mungu,
we lead with example,
na tunaongoza na mfano,
and we are faithful with the giftings that God has given us.
na tuko waaminifu na ile karama Mungu ametupa,
We work hard with what God has given us.
tunafanya na bidii sana na yale karama Mungu ametupa,
That inspires followers.
na hiyo ndio itatia motisha wale wafuasi.
What you say, you do.
Kile umesema kama kiongozi, wewe unaifanya, unasema na kusema na kutenda.
And when you can't do it, you say, I can't do it.
Kama huwezi fanya, sema mimi siwezi kufanya hii.
A great example of an excellent leader in the Bible
Mfano njema katika Biblia, kiongozi
is Nehemiah.
ule jamaa ama mtumishi anaitwa Nehemia.
He inspired the king
Nehemia alitia motisha yule mfalme
to support him
ili msaidie
in mobilizing people
kusanya watu
to build the wall.
ili aende ajenge ile ukuta wa Yerusalemu. Kama mnakumbuka ile historia,
He was a sincere, genuine man
ni mtu ambaye kweli alipatikana ni mwaminifu kutoka ndani.
who lived with example.
Yeye aliongoza kwa mfano, yeye akiwa mbele.
And even when he was going through a hard time,
Hata wakati alikuwa katika shida na hali ngumu ndani yake,
he was sincere enough where you could see, yo, he's going through a hard time.
bado alikuwa very honest kwake yeye mwenyewe.
And we read that that kind of man who lived with that godly character
Mtu wa mfano hiyo kama Nehemia ambaye aliishi na mfano ya Mungu ndani yake,
was the very reason in God that the door opened for the walls to be built.
na kwa njia ya yeye kukuwa mwaminifu hata wakati alipokuwa na shida ndani, ililazimu Mungu kufungua milango.
Because in Nehemiah chapter 1,
Kwa sababu tukienda kwenye kitabu cha Nehemia
It's actually chapter 2, but Alan will confirm. It's chapter 2.
1:2, kurasa wa 2,
The king came to Nehemiah
mfalme akaendea Nehemia.
and he said, "Why are you sad today?
Imagine, hebu kumbuka kwamba mfalme akaendea Nehemia akamuuliza, akamshika, kwa nini uko na huzuni leo?
I've never seen you sad in my presence.
Tangu nikuwe na wewe hapa sijawahi ona wewe ukikuwa vile umekuwa leo.
Not self-pity."
Sio alikuwa anajililia.
And the king said, "What can I do for you?"
Na baadaye mfalme akauliza Nehemia, ni nini ninaweza kufanyia wewe?
And through his prayer life,
Na kupitia hiyo maisha yake ya maombi
inspiring character,
na ile tabia ya ambayo ilikuwa inatia motisha
and sincerity of heart,
na pia hali ya uaminifu ya kiroho kutoka ndani,
the door opened for that work to be done.
ilibidi milango ifunguke.
So as leaders, people must see a genuineness in our lives.
Kwa hivyo kama viongozi lazima tujitahidi kukuwa honest.
I get up at times when I preach, I say, I'm going through a hard time. I'm going through a hard time.
Na wakati mwingi mimi binafsi nikihubiri nikiwa na shida, mimi naambia watu, hata kama nahubiri mnaniona, lakini niko katika nyakati ngumu sana kwa maisha yangu. Naambia watu.
So we've dealt with to inspire. The next one was to motivate.
Na ile hali ya kutia na kutia watu nguvu,
To motivate is very important as a leader.
kumotivate, what's the best Kiswahili word? Yeah? Motisha, si ni motisha bado?
It's Nehemiah chapter 2. Eh? Yeah. Chapter 2, where he sees him sad. It's Nehemiah chapter 2.
Kutoka kwenye kitabu cha Nehemia 2,
So a leader must realize the people that he's leading. He must know them.
kiongozi lazima ajue watu wanayeongoza.
He must know what they're good at,
Lazima kiongozi ajue kila mmoja ya wale wanaongoza wako mazuri kwa nini, juu ya nini na nini,
what they are struggling with.
na ni nini inawasumbua,
And in the context of vision and direction,
na kwa njia ya maono.
must be able to speak in that person's life,
Na lazima kiongozi aongee kwa maisha ya yule mtu anaongoza
motivating them in that which they are good at,
na ajaribu kuwahimiza.
towards.
Ukiongea na huyu mtu,
When I speak to this man, it could be a different way of saying that motivation.
na njia ya kuongea na watu unaongoza sio lazima iwe the same,
It's speaking accurately into people's lives
kwa sababu lazima kila situation ya mmoja ni tofauti na mwingine,
towards God's purposes.
na yote utajaribu kuongea juu ya mtu, kuongoza katika maono ile.
Words are powerful.
Maneno yana nguvu sana.
Words can bring bondage on people,
Wakati mwingi neno linaweza leta hata madhara kwa watu,
or words can bring life.
na wakati mwingi neno inaweza leta uhai.
When Nehemiah stood by that wall that was broken,
Wakati Nehemia alisimama na ukuta imevunjika, imeporomoka,
it took him 3 days and then he spoke.
na alisimama na baada ya siku 3 akaongea.
He surveyed the condition of the wall. He surveyed, he looked at the wall.
Siku 3 aliposimama kuangalia tu hali ya vile ukuta ilivyo, kuangalia tu bila kuongea.
This man can correct me, but he says this.
Na huyu jamaa alisema hivi.
He says, let us build this wall.
Siku ya 3 akaongea, akanena, akasema wacha tujenge ukuta haya.
And I want to give a nice fancy word
Na ningependa kusema haya maneno
that results out of motivation.
na ambaye ilitokana kwa njia ya kumotisha watu, alipitia watu motisha.
It's called camaraderie.
Come on.
Camaraderie. Okay, don't worry about it.
He says, let us build. He motivates them and says, let's go do it. Let's build it.
Alijitokeza na kusimama kama kiongozi na akatoa haya maneno yake, akasema hebu tuende tujenge ukuta.
Despite this massive problem,
Hata kama shida ni kubwa kiasi gani, twende tujenge ukuta.
they said, let's do it. Let's go for it.
Alitoa direction akasema twende tujenge, period.
The third word, to influence.
Na hali ya kuinfluence ni
To influence.
kushawishi. Thank you, that's what I was looking for. Yaani kushawishi watu,
I never said to dictate.
sio kukuwa mwamuzi peke yako, hapana.
I never said to boss.
Ama ni kuonyesha wewe ndio mkubwa na unajua yote,
To influence.
lakini kumotisha, kushawishi.
When we grow in leadership,
Wakati tunaendelea kukua kwa uongozi,
we're able to cast vision. We're able to say, that's where the Lord wants to take us.
wakati tunaongoza, Mungu anatuweka pale kuonyesha watu njia ya ile maono, kule mwelekeo, yani kwa ujumla.
And then we are able to communicate clearly.
Ni kiongozi lazima atasema juu ya maono wazi.
This is God's will for our lives.
Hii ndio njia ya maisha yetu,
Then as followers,
na kama wale wanaofuata
we hear the leader speak.
tunasikia kiongozi anaongea,
But more importantly, we hear God speak.
lakini jambo la muhimu zaidi ni tunasikiza sauti ya Mungu kupitia kiongozi.
And those two come together, they are the same.
Na hayo maneno mawili yako pamoja, kiongozi na maneno yako pamoja,
It's in the Word of God.
iko ndani la neno la Mungu.
When you hear that, you are influenced. In your heart, there's a passion,
Wakati umesikia maneno ya kutoka kwa kiongozi, unasawazika kukuwa pamoja na yeye kwa imani na mnaendelea.
a fire in your heart to say, I want to go for it. I want to do it.
Hiyo neno kutoka kiongozi na kushawishi na inaleta moto ndani na mnasukuma pamoja.
And you run the race that God has marked out for you.
Alafu mnaanza mwendo pamoja.
And then as leaders, we start to see the people of God living free,
Na baada ya hayo tunaanza kuona ile uhuru wa Roho Mtakatifu inaanza kutawala kanisa.
living full out for the Lord.
Na inatawala na kuonekana wazi.
So I've done the first 2 points.
So nimefanya yale maneno mawili.
Leadership experience,
Ile hali ya ufahamu ya uongozi,
my definition of leadership.
maelezo ya uongozi,
And by the way,
na zaidi ya yote
that wall was finished by Nehemiah. He completed it.
mwishowe ile ukuta ilijengwa
Together with this team of God's people.
pamoja na watu wa Mungu. Baada ya Nehemia kuongea, hebu imagine ukuta ilikamilika.
They walked around the wall
Waliweza kutembea kando ya ukuta
and they said, we did it together.
na wakainua sauti yao wakasema, na tumeijenga hiyo kuta pamoja,
Following our leader Nehemiah
kufuata kiongozi wetu Nehemia,
as he followed the Lord's instructions.
kama vile yeye Nehemia alifuata agizo la Bwana.
Point number 3.
Na namba tatu, ile point ya tatu,
How do we advance as leaders
na tunaweza kuendelea mbele, kuendeza mbele namna gani uongozi,
or apply ourselves as leaders in the church?
ama kujiweka pale wazi kama viongozi kanisani.
I want to give you 3 tools.
Hebu niwapatie vyombo viwili.
Tools. You know, a tool where you fix, you turn.
Yeah, ile chombo naitwa vyombo ama chombo viwili chombo ni kitu ya kufanya naye kazi.
Okay. So this one, I'm going to give you the 3 words.
Na kwa hiyo chombo nitatoa maneno matatu.
When I started to lead a church at about 32 years old,
Nilipoanza kuongoza kanisa mara yangu ya kwanza nilikuwa mwaka 32 kiumri.
I realized that I needed I needed God's help, and I really felt to apply myself in these three matters.
Nilijihisi kwamba ninahitaji nguvu na uwezo na hekima ya Mungu.
You're going to like the next word.
Okay. Well, what is the word?
The first one is vision.
Oh, jambo la kwanza kabisa nilirealize ninahitaji kwa Mungu ni maono kwanza.
You need vision to lead.
Ninahitaji, kila kiongozi anahitaji kukuwa na maono ya aongoze.
If you don't have vision, it's like closing your eyes and hoping you'll get somewhere.
Kama huna maono kama kiongozi, ni kama mtu amefunga macho na anasema anatembea. Na unasema unatembea na usinitagoge speed.
The second one is to lead with values.
Na ya pili ni kuongoza na dhamiri. That's your word. What do you call it?
Or values.
Value, value, value ni madili ya kuongoza na madili ya maadili.
What is important to you.
Hiyo ni Kiswahili ya Tanzania, hii hatuko naye Kenya bana. Maadili ya.
The third one, I use these terms, steps and structure.
Ya tatu ni baada ya kukuwa na maadili na kuyaweka kwa hatua kila hatua.
If, as leaders, we only have vision, we only have the one,
Kama viongozi, kama tunaweza kuwa tuna maono peke yake,
we become dreamers.
tuna kukuwa na maono peke yake, tunageuka tunakuwa wenye ndoto tu, unaotaota tu ovyo ovyo.
We're just dreaming. We're not
Yaani ni mtu unaotaota tu.
seeing it being done.
Lakini unajua kuota ni tofauti kuona na kutenda. Si ni mambo tofauti kabisa. Yeah.
Let's say we only apply values, what's important to us. We lead.
Hebu tafakari kwamba tukijirudia kusema, oh, sisi tuko na maadili yetu ya.
We may never get to what we're aiming for.
Lakini wakati mwingine tunaweza kuwa na maadili hayo, lakini hayo maadili haijatufikisha mahali tunataka kwenda.
We'll just be doing good things.
Tunafanya tu vitu vizuri na tuko tu round na namna hii hapa tu, hii vitu vizuri tuko naye tu hapa.
And let's say we've got the structure in place and we're applying ourselves with the steps.
Na hebu fikiria kama tunaweza kuwa na hii jengo ama mahali tupo.
God may be saying go that way, but we could be doing a lot of work and going this way.
Wakati mwingine Mungu anaweza kutuambia Mungu anasema endeni, nendeni hivi, lakini kwa matendo yale yanatendwa tunaenda hivi.
We could be just working very hard, but not going the right direction.
Wakati mwingine tunaweza kuwa busy tunafanya yale tunafanya, lakini tukitazama hatuendi mahali.
We need all three.
Kwa hivyo yote tatu yanahitajika ndio tuwe na mwelekeo ya maono.
My time is running fast, so I want to give you biblically what those three could look like.
Saa yangu inakimbia mbio sana, nataka kuambia maneno la mwisho. Swahili anifungulie Biblia Swahili sanifu ya Tanzania. Sitaki nilete ya Kenya.
Matthew 28,
Mathayo 28 Kiswahili sanifu.
the vision of the church.
Maono ya kanisa ni nini? Mathayo chapter
Chapter 28, verse 16.
28 verse 16.
I will read it and then you go for it.
Oh, okay. All right.
Okay, let me read it in English. Then the 11 disciples went to Galilee, to the mountain where Jesus had told them to go. When they saw him, they worshipped him, but some doubted. Then Jesus came to them and said, All authority is in heaven and on earth has been given to me. Therefore go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Yeah.
Let me just finish it up there. And teaching
To observe.
them to obey everything I've commanded you. If you could just say that to them.
16 inasema kwa Kiswahili, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. 17 Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. 18 Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. 19. Basi endeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
So, in leading the church,
Kwa kuongoza kanisa,
the vision is Jesus.
maono ya kanisa ni Yesu mwenyewe.
When he came to his disciples,
Wakati Yesu alikuja kwa wanafunzi wake,
they saw him.
wakamuona,
And that's what we need to do as leaders, to look to Jesus.
na hayo ndio jambo muhimu yanastahili sisi viongozi tufanye, tuone Yesu
And then our vision
na maono yetu,
must be what he's commanded us to do.
na lazima iwe yale maneno yalituamuru tufanye,
To go into the world
kuenda kwa ulimwengu
and make disciples of all nations.
na kufanya watu wawe wavuvi, wafuasi wa Yesu Kristo.
And we know the rest.
Na tunajua kuna hatari
So if I'm leading the church
kama ninaongoza kanisa
and I'm not leading the people in that,
na siongozi watu katika neno hilo la Yesu Kristo.
then I'm not leading in the church.
Kwa hivyo hiyo sio ile kanuni kamili ya Mungu na kanisa.
I'm not leading. I'm leading my own thing.
Mimi najiongoza mambo yangu, naongoza watu kwa mambo mengine,
So when I looked into the church that I was leading,
na nikiangalia kanisa ile naongoza,
I kept asking myself, are we discipling the nations?
na ninajiuliza, mimi kweli ninafanya watu wafuasi wa Kristo kweli?
In my city,
Hata kule town yangu,
in the regions near me,
hata katika ile mtaa karibu na mimi,
in the nations of the world.
hata katika mataifa mengine ya ulimwengu.
That's why we went to Uganda.
Hiyo ndio sababu tulienda Uganda,
That must be before me, Jesus and the vision he has for me, for the church.
na hiyo ndio mwongozo na ndio kamili kwamba Yesu ndiye maono yetu.
Now, there are many values in the Bible. Many, many, many.
Kuna maadili mengi katika maandiko
From Old to New Testament.
kutoka kwenye Agano la Kale na Agano Jipya.
But what I did,
Na yale, sorry, come again. Na jambo moja nilifanya,
I sat down with a group of people
niliweza kukaa chini na kundi la watu
and I said to everybody,
na nikasema na kila mmoja,
let's all read the book of Acts.
hebu sisi wote tusome kitabu cha Matendo ya Mitume.
And when you see what the church did, repeat it.
Na ukiangalia yale mambo kanisa la kale walifanya mara kadhaa,
When you read it over and over again in the book of Acts,
na unasoma mara moja, mara mbili na mara nyingine tena,
write that down.
na uandike chini.
And so what we did, we came up with 7
Na tuliposoma pamoja ile andiko, wote wakakuja na jambo saba,
actions of the church
yale matendo ya kanisa,
that they devoted themselves to.
kwamba namba moja, walijiweka katika hali hiyo,
In other words, they made it a value. It was a priority.
yaani waliweka maadili yao kamili.
And when we do that,
Na wakati tunafanya hiyo
we create a biblical culture.
na tunatengeneza ile hali ya tamaduni ya kanisa,
And you know what that does?
na unajua hiyo inafanya nini?
Keeps us on the track. It keeps us going forward.
Inatuweka tunakuwa focus katika ile hali ile kule tunaenda mwelekeo.
Because you can have vision, but if there's no culture, biblical culture,
Unaweza kuwa na maono, lakini kama kuna maadili na ile hali ya kuweka utaratibu,
you'll find that you won't continue in that vision.
na unashangaa hii maono haendelee mahali.
For the sake of time, I'm just going to read it to you.
Kwa sababu ya muda ninaenda kusoma tu.
They worshiped God as a priority.
Waliweza kuabudu Mungu pamoja.
They prayed constantly, earnestly before the Lord.
Jambo la pili, waliendelea katika maombi pamoja.
They were devoted to the Word of God.
Naye ya tatu, wakawa wanasoma neno la Mungu kamili,
What was in the Word, they did it.
na kile ilikuwa ndani ya neno wakisoma wanaitenda, wanasoma wanaitenda.
Even if it meant it was in contradiction to the culture.
Hata kama hilo neno ilikuwa inapingana na tamaduni chao, walikuwa wanaifanya kwa sababu ni sauti ya Mungu.
They broke bread and honored the work that Jesus did on the cross.
Na ya nne, mambo ya nne, mara kadhaa walimega mikate pamoja wakikumbuka Kristo,
It was a priority that everybody functioned.
na ilikuwa inalazimu kila mmoja watie bidii,
Sixthly, that there were meaningful relationships.
na pia kulikuwa na uhusiano njema kati yao, uhusiano,
That they met from home to home.
na waliweza kukutana katika kila boma, kukutana,
They were close friends.
na walikuwa marafiki,
They built friendships.
na kulikuwa na urafiki wa dhati ndani,
They built strong families.
na walikuwa na jamii yenye nguvu, jamii, familia.
And they honored the work of fathering.
Yeah.
Fathering.
Oh, wali pia waliheshimu mambo ya kukuza na kulinda kama wazazi.
To be fathered. And then finally, they were led by the Holy Spirit.
Mwishowe waliongozwa na Roho Mtakatifu.
In fact, it was a priority to be filled by the Spirit.
Na yani kwa ujumla ilikuwa ni lazima mtu ajazwe na Roho Mtakatifu.
The apostles would visit. They visited the churches in Samaria.
Na wafuasi wa Yesu Kristo wangetembelea
After Philip had preached there.
baada ya Paulo kuhubiri,
And they said, did you receive the Holy Spirit?
na wakaulizwa, ulipokea Roho Mtakatifu?
They were already saved. The Holy Spirit was indwelt within them.
Na iliweza kusemekana wazi kwamba Roho wa Mungu ilikuwa ndani yao,
But they were referring to, did you receive the baptism of the Holy Spirit, the fullness?
na ilibidi hata baadaye pia watu wabatizwe na Roho Mtakatifu.
And I'm coming to the end, my third one in how to lead in the church.
Hebu nikuje mwisho wa somo langu kusema
You need to take steps, little steps at a time.
kuongoza kanisani ama watu kanisani inahitaji kuanza hatua moja hadi nyingine.
So you know what the vision is.
Lazima ujue kile maono ni nini.
Those ones that I read, we need to see that being done in the church. Those things, those seven that I read.
Yale ambayo yamesemwa lazima kiongozi aangalie na aone yanafanywa.
I found that as a local church, as leaders, God would speak and say, this is what I want to do in this season in the church.
Nimepata kwamba kama viongozi ya kanisa la pale pale lazima tumsikilize na tuone yale yanatakikana ifanyike ndani ya kanisa.
And you would preach into it and step towards it.
Na mkisaa kubaliana na yale mnataka kufanya, mnaanza kuisema na kuitenda.
And just while I'm on it, we, as leaders, we preach the whole counsel of God.
Na inatakikana wakati tunahubiri neno la Mungu, tuhubiri neno kwa ujumla na kwa uwazi wote Biblia, sio Biblia upande mmoja peke yake.
As far as, I just want to say a few things on the structure,
Hebu niseme kwa ile utaratibu ya kanisa.
because the church needs structure.
Kanisa inahitaji utaratibu.
The first point is,
Neno la kwanza ni hivi kwa hali ya utaratibu ni kwamba,
what is God designed for the church leadership?
na tukiangalia kanisa, uongozi kulingana na mapenzi ya Mungu ni nini?
I just want to check something.
In the church, in Philippians chapter 1, verse 1, you can turn there.
Katika ndani ya kanisa wa Filipi 1 mstari chapter 1 verse.
You can make notes, you can read it there.
Ya, unaweza andika na usome baadaye. Wa Philippians chapter 1 verse.
Philippians chapter 1, verse 1.
Oh, kuanzia mstari wa kwanza.
That's an incredible verse.
Hilo ni andiko muhimu sana.
Because what it is saying there,
Na ni nini linasema hapo?
if I had to come here and I look into the church,
Kama ninaweza kuja hapa na niangalie ndani ya kanisa namna hivi.
I would need to see that, what is written there.
Hebu tuangalie, lazima ningependa kuona yale imeandikwa kutoka Wafilipi 1:1.
Because that is what God has designed for the structure of the leadership in the church.
Kwa sababu hayo ndio mambo yale Mungu amekusudi kanisa ifanye.
So we know that Jesus is who we follow.
Kwa tunajua kwamba Yesu ndio mfano yetu ya kufuata
And the highest authority under the lordship of Jesus
na uongozi ama ile kuhani mkuu katika hali ya uongozi ya kanisa,
within a local church
kwa kanisa la pale pale
are elders.
ama wale what? Elders, viongozi, wazee. Wazee, that's what I want.
Are elders in plural.
Yeah, wazee kwa ujumla, wazee.
Plural. However, in that eldership team,
Na katika kati ya wale wazee wa kanisa
then there's a biblical principle of a leader in a team.
kuna maadili na kanuni ya neno la Mungu,
There's a lead elder that can lead that eldership team together, they can work together.
kwamba hata kati ya wale elders kuna mmoja anaongoza.
In hearing Jesus,
Yule anasikiliza Yesu Kristo
communicating that to the rest of the church,
na anasikiza Yesu na anawaambia kanisa yale amesikia,
and together following the Lord for the Lord's will for that local church.
na baada ya kusikia na aseme, na watu wanafanya kile huyo Yesu amesema.
The function of an elder
Ile kazi ya wazee,
is, first of all, that function, that elder carries an authority that God has given
huyo mzee wa kanisa anabeba nguvu ya Mungu ndani yake
to lead as an elder.
kuongoza kama mzee wa kanisa.
The other function of an elder is to oversee.
Kazi nyingine ya huyo mzee ni kuona, ni kuwa na maono,
When you read it in Scripture, you read overseers.
na utasikia yani wale waangalizi, hata wazee pia wanafanya kazi ya uangalizi, sio tu kwa mahali moja.
That is speaking about that elder. That elder functions as an overseer.
Hiyo inaongea juu ya mzee mmoja ambaye anatumika kama anafanya kazi ya uangalizi ya zaidi ya kanisa moja ama kundi moja.
And then the third function is pastoring.
Na utumishi ama hali ya tatu ni ile kuongoza.
So if this man is an elder,
Kama huyu ndugu ni mzee,
he's an elder. Come behind you.
huyu ni mzee, nyuma yako, simama nyuma. Na
He's an elder. This man has been ordained by apostolic ministry in the local church, together working with the eldership team.
ndugu, simama nyuma. Sasa huyu ndugu, huyu mzee wa kwanza ametiwa mamlaka ya to do what?
Okay, he's an elder.
Yeye ni mzee.
But within this elder,
Ndani ya huyu mzee,
he has an overseeing function. He looks and
yeye ndani yake Roho wa Mungu ametia uwezo wa kuona.
he oversees the work.
Yeye anaangalia kazi.
And he does pastoring.
Na huyu mzee mwingine pia anafanya kazi ya uchungaji.
All in this man, as an elder, in one person, he has those functions.
Na huyu ndio ako na ile karama ndani yake ya ile uangalizi.
It's not three different people. It's not an overseer, a pastor, and an elder. They're all in the one person.
Akona Mungu ametia ndani yake hiyo hali ya uangalifu na kuchungaji na ndani ya huyu mtu mmoja huyu.
For those taking notes, you can read it in 1 Peter chapter 5
Na wale wanaandika, hebu angalia Petero ya kwanza
and Acts chapter 20,
5 na Matendo ya Mitume 20,
17 to 31.
chapter 20 verse
Acts chapter 20, verse 17 to 31.
20, 17, mstari wa 17. Matendo ya Mitume 20 mstari wa 17.
So you need the leadership structure correct.
Kwa hivyo inahitaji hiyo mipangilio ya uongozi kanisani.
Something that you also do very well, that the church can do, is plant other churches.
Na kazi nyingine ambayo muhimu inahitajika kwamba kanisa na lipande makanisa lingine.
Another thing that you can do as steps in applying God's will is evangelism.
Na kufanya uinjilisti pia ni moja ya kazi ya kanisa.
Sixpack does these crusades so effectively.
Huyu mzee wetu anafanya hii mambo ya crusade kubwa na kuevangelize, na ni mzuri.
So you're putting action to the vision and the values.
Na baada ya kuevangelize namna hiyo, mnaweka ile maadili na kazi katika kukusa watu.
You Another aspect that is so important to do as the church is to develop other leaders.
Na kazi nyingine muhimu ambayo inahitaji kanisa ni kabisa ni ile hali ya kuinua viongozi wachanga wengine.
And now
Wale wachanga wanainuliwa.
my final point, and then I'm going to pray.
Na ya mwisho nikimaliza,
Another important part in actioning God's will
mambo muhimu kabisa ambayo inahitajika ni kusikia mapenzi ya Mungu,
is to have small groups meet during the week.
kwamba kama kanisa iweke kundi kundi ya kukutana katikati ya wiki, makundi makundi.
In Acts chapter 2, it says they met from home to home. They met in their homes.
Tukirudi nyuma kuangalia Matendo ya Mitume 2, wa Biblia inatuambia walikuwa wanasanyika kundi kundi kwa manyumba,
And they met as we have met, where they all came together.
na baadaye waliweza kukuja pamoja kama vile tunakutana.
We need to do both.
Lazima tufanye yote,
And so we need to create small groups
lazima tuitengeneze makundi makundi, ama manyumbani, kundi la nyumbani, kila nyumbani.
or home groups and raise up leaders to lead those small groups.
Na kutokana na hizo kundi tutainua watu waanze kuongoza hizo makundi ndogo ndogo.
All right, I'd like to pray, and then this young man is going to take over.
Nitaomba alafu huyu kijana mdogo atasimama.
So I've covered a lot, eh? Have you taken notes?
Nadhani
My experience as a leader,
ile hali ya ufahamu yangu kama kiongozi,
defining leadership,
ile kueleza uongozi ni nini
and I gave you a few thoughts on how to approach leadership in the church.
na jinsi unaweza toa uamuzi ya uongozi.
All right, just before I pray, was there anything to clarify? Was I shared? You guys will bring it in because... Okay. We're going to pray. Is there any questions?
Wacha tuombe.
We'll take one maybe.
Na kabla tujaomba kuna swali. Kuna swali kabla tujaomba.
We'll take one.
Hiyo somo la kwanza.
Okay, let's pray before the next speaker comes.
Wacha tuombe kabla mhubiri mwingine akuje.
Lord Jesus,
Baba yetu Yesu,
I pray that you will help all of us
tuomba kwamba utatusaidia wote
to lead as you lead.
kuongoza jinsi ulioongoza,
You lead us into freedom.
utuongoze katika uhuru
And so let us lead others into freedom.
jinsi tutakavyoongoza wengine,
And help us to build as you would want us to build,
utusaidie tujenge jinsi ungependa tujenge
according to your way as we read in the Bible.
kulingana na njia yako tunaposoma andiko,
For the leaders of churches here,
kwa sababu ya viongozi ya makanisa,
leaders of small groups,
hata wale wa makundi ndogo ndogo,
equip and empower them today, Lord. Equip them, empower them.
uwaami na neno lako na yale vitu vyote wanavyohitaji kufanya hiyo kazi,
Holy Spirit, you could teach them to lead in their areas of influence.
Roho wa Mungu utawafundisha, utatufundisha jinsi ya kuongoza.
We pray that in Jesus' name, amen.
Tunaomba hayo katika jina la Yesu, tunaomba na kuamini.
Ongeza makofi yako mazuri kabisa. Ongeza tena makofi yako mazuri kabisa. Ongeza makofi yako mazuri kabisa.
Clap hands to Jesus and
Haya ni makofi kweli ya wachungaji na mitume na manabii.
those that are not for pastors and apostles, please.
Must be something wrong.
Kuna tatizo mahali.
Amen.
Amen.
Najua tumezoea kupigiwa makofi
I know we are used for people to clap to us.
na ndio maana inakuwa ngumu kupigia watu wengine.
And that's why it's difficult for us to clap to others.
Lakini namwamini Mungu ya kwamba
But I believe God,
hii ni hatua mojawapo.
this is just a step.
Na kama makanisa machanga baadhi yetu ambayo tunayo sasa,
And for those very young churches,
barabara ya kiuongozi
this is now the road to leadership.
imefunguliwa kwako,
The road is open to leadership.
kujua namna gani unakaa
To know how to lead
pamoja na viongozi wengine.
and to stay with the leaders that are under.
Lakini kitu kimoja nimekipenda
But one thing I liked
ni kama ni hiki:
is this.
anointing
The upako.
lazima iende na maadili,
It is important that anointing moves together with the character.
iende na maadili.
Moves together with the character.
Hiyo imenitia nguvu sana.
That one has encouraged me.
Lakini akasema katika timu ya mitume
And again, he said for those apostles,
walikuwa wamekaa karibu, wamekaa kama marafiki.
they stayed like friends.
Hili ni somo kwetu, hili ni somo kwetu.
This is a big subject to us. This is a very big subject to us.
Kumbe mitume sio kujitenga,
So that apostles are not to separate one another.
ni wakuja pamoja na kukaa pamoja.
They ought to come to unite and stay together.
Ninashukuru sana
I thank God for that.
kwa sababu moja ya changamoto tunazopitia
Because one of the major problems we encounter, and especially with apostolic and prophets, is separation from one another.
hasa katika mitume na manabii ni matengano zaidi ya umoja. Ninamwomba Mungu kupitia somo hili
It is my prayer through this subject,
matengano yaondoke na tuje katika umoja,
separation go and
tushikamane katika umoja,
we stick together in unity.
kwa sababu moja ya huduma ambayo imekuwa ina vita sana
Because one of the ministries that have been going through attacks
ni hii huduma ya mitume na manabii.
is the ministry of apostolic and prophetic.
Labda nizungumze kwa wageni wetu.
Let me speak to our guests.
Mitume kwa sababu wameamka na uamsho mkubwa
Apostolic ministry, because it has risen it is so powerful,
na kuleta neno la Mungu kama lilivyo,
and bringing the word of God as it is,
imekuwa na upinzani mkubwa sana,
has faced a lot of opposition.
kwa sababu kuna mambo ambayo kwa miaka na miaka yalifunikwa,
Because there are things for years and years has been hidden under.
na hii huduma ya mitume na manabii.
And